Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni Yellow Message, moja ya short messages zinazotumwa kutoka GSHC, na waelekeza wamiliki wa Finance Resources waunde mbinu ya kuwafanya wanafunzi wanaporudi vyuoni na wakafika ndani ya jamii wapate kuwa ni wadau kuhusu mabadiliko ya jamii yao na wapate kujenga taifa mapema iwezekanayo, yani kuepukana na ukosefu wa ajira. Alhamdulillah, kuna wafadhili kadha wa kadha nchini na nje ya nchi wanaeleweka, wamekuwa wakiwasaidia wanajamii kwa ajili ya kujiendeleza kishule. Lakini tatizo, baada ya wanajamii kurudi masomoni, hujikuta wapo vijiweni, wala hawafanyii kazi elimu walioisoma. Hali ikiendelea hivi, itakuwa hawa wafadhili wa karo za shule waingia hasarani, wafanya israfu bure ya pesa bila kupata tija baada ya matumizi ya pesa hizo. Hivyo sasa, kuepusha swala hili, na waomba wafadhili wawe wana database. Akija mwanafunzi kuomba msaada, chukua full data zake. Haitoshi, baada ya kuchukua full data zake, muombe akupatie project yake baada ya kurudi shule, ana mpango gani? Note down project yake, halafu mfadhili mwacha aende. Uwe una follow up nzuri kupata kuelewa mwaka huu watarudi wanafunzi wangapi katika wale uliowahi kuwafadhili. Bila shaka wakirudi chuoni waitishe, halafu wakumbushe lile lengo walilokuahidi kwamba watalifanya wakirudi masomoni. Waache waende zao wafanye kazi baada ya hapo, halafu fanya follow up baada ya miezi kadhaa, miezi 6, mwaka mmoja, muombe ripoti upate kuelewa wapi alikofikia, challenge gani zimempata. Hapa tutakuwa tunawasaidia wanajamii kuwa wenyewe ndio wajenzi wa jamii yao, maana jamii haiwezi ikajengwa na watu kutoka nje. Jamii hujengwa na wanajamii husika. Sasa kama nyinyi mtakuwa siku zote kila leo mwafadhili shule za watu, halafu waende waishie mitaani, ndio mtakuwa mwafanya nini? Siamini wafadhili wetu kama ni wazembe kiasi hicho, bali na kueleza wewe mfadhili, waweza ukawa ni janga, moja ya majanga ndani ya jamii. Maana walio wengi katika wenye kusoma Wakirudi tu masomoni kana kwamba wamepewa green fire kwa ajili ya kuwanyanyasa wale ambao wasio shule, ilhali wote ni wanajamii, wanajamii moja, na pengine yule anayekuja kuwanyanyasa hakuwa na haki kuliko hawa wenye kunyanyaswa ya kupewa huo msaada uliokwenda kumsaidia kuhusu shule. Hapa itakuwa umefanya mambo mawili makubwa. La kwanza, umetumia resources zako vizuri, neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala umezitumia sambamba. Pili, utakuwa wewe ni chachu ya maendeleo na mabadiliko katika jamii. Maana ukiwabana hawa utakuwa umeshawakomboa walio nyuma yao. Maana wakirudi wakaja wakajenga taifa, tutajikuta ndani ya jamii hii hakuna asiye elimu. Maana utake hukutaka, elimu ni ufunguo wa maisha. Pamoja na kwamba yawezekana asiye elimu akategemewa na wenye elimu. Hii ni yellow message tunaisend kwa wamiliki wenye kufadhili karo za wanafunzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.